Leo nimefika hapa nikiwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa tawi la UVCCM DUCE, tawi maalum kwa ajili ya kupokea wanachama wapya, lakini kwenye darasa la kiitikadi. Lakini kama nilivyosema, ndio ulikuwa ni mkutano mkuu wa DUCE ambao kwa pamoja tumempongeza Mheshimiwa Rais, tumepongeza mkutano mkuu wa CCM kwa uteuzi wa jina la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi. Lakini pia tumepongeza mkutano mkuu kwa kumteua Daktari Mwinyi kuwa mgombea kule Zanzibar, lakini pia kupitisha jina la Mzee Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM. Lakini pia tumezungumzia ilani ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania entirely, na tumepokea wanachama wapya. Kwa hiyo tunaendelea kuliongeza jeshi la Chama cha Mapinduzi kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2025.
Ndio mwendelezo wake.
Na huu ni mwendelezo tu. Tuna matawi zaidi ya 59 katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana matawi ya vyuo vikuu. Tutapokea wanachama katika vyuo vyote 59 na tutakwenda kushinda uchaguzi wa serikali za wanafunzi katika vyuo vyote 59, kwa sababu wanafunzi wa vyuo vikuu sasa wamemuelewa Daktari Samia Suluhu Hassan, wamekielewa Chama cha Mapinduzi na wanaridhishwa na yale ambayo yamefanyika. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ushindi katika uchaguzi wa serikali za wanafunzi, lakini hatuna wasiwasi kwamba jeshi hili litatuvusha katika uchaguzi mkuu wa wabunge na madiwani 2025. Nimegundua kwa sababu ya spirit ya kwao, sisi Chama cha Mapinduzi tunautambua umoja wa vijana kama nguzo kuu ya katikati ya katika uhimili wa chama chetu. Wao ndio walinzi wa chama hiki, na ndio maana kauli yao inaitwa kulinda na kujenga ujamaa. Ndio walinzi wa chama hiki, ndio watu ambao tunawatumia mstari wa mbele wa mapambano ya utafutaji wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nimewekeza nguvu zangu nyingi, pamoja na kuwa katibu wa siasa na uenezi ninashughulika na chama kizima, lakini nimewekeza nguvu zangu nyingi sana kwenye jumuiya ya vijana, kwa sababu ndio ambayo inaenda kutuzalishia wapiga kura wa nguvu, inaenda kulinda kura zenyewe, kwa sababu hata mawakala wengi wa chama ni vijana, wanakuwa mstari wa mbele katika mapambano ni vijana. Kwa hiyo mimi nimewekeza sana kwenye vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili na ndio jeuri ya Chama cha Mapinduzi.
Labda hadi sasa hivi imeshapata wanachama wangapi katika hivi vyuo?
Wanachama ni wengi kwa sababu wanaingia na kutoka. Sasa tumeanza kila mwanzo wa semester tunaanza kupokea wa mwaka tunapokea wanachama wapya katika vyuo. Kwa mwaka jana tulifanya katika vyuo ilikuwa ni 50, no, vilikuwa 35 kabla seneti hii haijachaguliwa. Seneti hii ikaongeza matawi ya vyuo kufika 59. Kwa hiyo tunaenda kupokea wanachama wengi zaidi, kwa maana ya namba sina taarifa kamili, lakini tutapokea wanachama wengi kwa sababu vyuo ni vingi na tumefika katika vyuo vyote kujenga matawi ya Chama cha Mapinduzi. Yaani kuambia vijana wa vyuo vikuu wale ambao bado hawajajiunga na Chama cha Mapinduzi wajiunge. Matawi yetu yako chuoni, kila chuo kina tawi la CCM la UVCCM, waende wakutane na uongozi wa chuo, wajiunge, waikae kwenye meli salama ya Chama cha Mapinduzi. Na kama wote mmeona, sio tu kwenye chama chetu unatumika, lakini ukipata nafasi na wewe unasajiliwa kuwa kiongozi. Tumeona mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Keko, mdogo wetu Beta Mkapa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa akiwa ni mwanaDUCE. Kwa hii ni ishara kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi mtu yeyote ana nafasi ya kuwa yeyote.
Changamoto kubwa kabisa ambayo tunakumbana nayo kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, tuseme kwamba hakuna. Kikubwa ni kwamba sasa hivi ujio wa wanachama wapya ndani ya sisi ni mkubwa sana, kwa sababu ya teknolojia ya sasa, kwamba kila mmoja wetu, kila kijana anatamani kutumikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unakuta sisi hatuna changamoto kubwa sana ya kuminfluence mtu au kumshawishi mtu kuingia katika Chama cha Mapinduzi, kwa maana anaona mema ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anayafanya, anajikuta yeye mwenyewe hata kama alikuwa ni chama cha upinzani, anayaona yale mema ambayo mama anazidi kuyafanya, anakuta anaingia yeye bila kupenda, yani anaingia kwa sababu yale mema mama anayafanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Rigobert Ndayambue ndimi katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi maalum la DUCE. Nimefurahi sana kuona kwamba tumemaliza kufanya mkutano mkuu wa tawi ambao ulikuwa na ajenda kama mwenyekiti alivyotaja, ambayo tumewapokea wanachama wapya 201, lakini pia tumeunga mkono adhimio la mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.